Karibu katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Karibu katika mwendelezo wa show za ligi kuu ya NBC, na huu ni mchezo mwingine, mchezo mkubwa baina ya Simba Sports Club wanaoshika nafasi ya pili katika NBC Premier League wakicheza dhidi ya Ruvu Shooting waliopata kujiita Barcelona ya Bongo ligi kuu ya NBC. Match Commissioner Mohamed Mashango kutoka Mbeya akiongoza timu sambamba na waamuzi kuingia uwanjani kwa ajili ya mchezo huu, na wanacheza katika mchezo huu ikiwa kumbukumbu ya mchezo wao wa kwanza uliochezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Simba Sports Club, mabadiliko ni ya wachezaji watatu wakienda bench, Mohamed Hussein akiingia Gadiel Michael, lakini Onyango akimpisha Wawa kwenye mchezo uliopita. Wakati kwa Ruvu Shooting mabadiliko ni ya mchezaji mmoja baada ya kadi nyekundu aliyoonyeshwa katika mchezo uliopita Rashid Juma imelazimika kukosekana katika mchezo wa leo akicheza katika nafasi ya kiungo mshambuliaji upande wa kulia na Simba, lakini Charles Boniface Mkwasa Master Elvis Sasi ndio mwamuzi wa kati akisaidiwa na Ferdinand Chacha kutoka Mwanza. Isaka Mwalile ni mwamuzi wa akiba. Here we go. Uwanja ni Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ligi kuu ni ya NBC na mchezo ni wa Simba Sports Club Lunyasi dhidi ya Ruvu Shooting. Bila shirikisho Kibu Denis Prosper. Kibu Denis foul. Alikuwa akichanja mbuga nyota zamani wa Mbeya City. Kibu Denis Prosper. 1 2 3 Sako! Mohamed Makaka mwendelezo wa kiwango bora katika lango la Ruvu Shooting. Pape Ousmane Sakho hesabu zake zilikwenda sawia kuvusha mpira kwenye ukuta. Kizingiti kikwazo ikawa ni Mohamed Makaka. Endapo tu ataitumia vizuri kona ya Gadiel Michael, iweka ndani, anakamata na kupangusa Mohamed Makaka. Abrahman Musa jaribu kumpenyezea Nathaniel Chilambo, amepatikana uzuri tu, ni yeye na vita yake dhidi ya Gadiel Michael, anajaribu kucheza tackling, anaikosea kwa mpira ndani kwa anakataa Hennock Inonga Baka na kutoa nje, ni kona. Alikuwa akichanja mbuga uzuri tu Nathaniel mpira ndani, lakini unakwenda nje, ni goal kick. Na Pius Buswita, nafasi nzuri kwa Simba, inawekwa cross ndani huko, nafasi ya Haruna Chanongo, mpira unakwenda nje, ni goal kick. Anaocheza mbele kumtafuta MK14, nafasi kwa Medi. Simba bila kuzingatia gepo ambalo wanalo dhidi ya Young Africans katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Hii ni nafasi ambayo ilikaribia kuamsha mashabiki wa Simba, lakini uimara na umahiri wa mlinda mlango Mohamed Makaka ukainusuru Ruvu Shooting, lakini walikaribia pia Ruvu Shooting kupitia Haruna Chanongo kupata goli. Ngoja kwanza, yuko chini Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu. Hiki ndicho ambacho hasa kinamweka chini Jonas Gerard Mkude, akichechezwa nje kwa ajili ya kupewa uangalizi zaidi na kuangaliwa nini ya kufanyia mabadiliko kwa Jonas Mkude. Inawekwa pasi ndani huko na kadi ya njano ikiwa mkononi mwa Eli Sasi, akionyeshwa Abdul Samad Kasim, akionyeshwa kiungo wa Ruvu Shooting Abdul Samad Kasim baada ya kumchezea ndivyo sivyo Mzamiru Yasin Said. Shomari Salum Kapombe. Jonas Mkude rasmi amekwenda bench na Rally Bwalya akiingia kutoa nafasi yake katika eneo la kiungo. Imeanza fupi, Shomari Kapombe anaweka cross ndani huko. Oh! Serge Pascal Wawa. Thunderbolt. Ilikuwa ni off target, lakini ilikuwa ni moja kati ya mashuti makali mno kupigwa. Water volley. Unajiuliza nyavu zingekuwa katika hali gani? Nathaniel Chilambo kwa walinzi wa kulia wazuri kwa sasa. Wow. Nis anao mbele Jafar Mohamed. Jafar Mohamed ameshindwa kuvumilia. Nilikwambia ni vigumu kuvumilia kumchezea madhambi Kibu Denis Prosper, Kibu D. Alicheza dhahiri miguu ya Kibu Denis Prosper mbaya yake. Peter Banda Peter Banda anacheza mlinda mlango Mohamed Makaka akisaidiwa kazi nzuri na Abrahman Musa. Ni jambo ambalo halijamwacha salama Mohamed Makaka, mlinda mlango wa Ruvu Shooting, mtoto wa Doc Banda, nyota wa zamani wa Nyasa Big Bullets ya Malawi, timu ambayo pia ameichezea Peter Banda. Like father like son. Baba yake aliitwa Dokta kutokana na kusakata kabumbu. Tena wanaondosha, lakini bado Rally Bwalya anaweka cross ndani, anakataa Soji Pascal Wawa amejichanganya mwenyewe. Hennock Inonga Baka akitwaa umiliki wa mpira Sadat Mohamed na nguo. Hennock Inonga as usual, una vingi vya kushangaa. Anaishusha tena ndani kumtafuta Abrahman Musa kwa kisigino, imeachwa kwa Haruna Athmani Chanongo, bado Pape Osman Sako ameipenyeza kwa Kibu Denis Prosper. Kibu na cross ndani huku unaondoshwa na Idi Mfaume Mobi, anapiga hesabu huku akisogea CG Pascal Wawa alipona ni kwa Kibu Denis Prosper, bado imara, anautengeneza kwa Shomari Salum Kapombe, weka cross na fi. Wow, Peter Banda wanakaa imara. Kibu Kibu D, Kibu D, Kibu Denis Prosper baada ya kufunga dhidi ya Namungo Football Club katika uwanja wa Ilulu, anafunga dhidi ya Ruvu Shooting katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Piga nikupige. Alikataa Mohamed Makaka kufungwa na Peter Banda, akakubali, lakini si kwa hiari yake kufungwa na Kibu Denis Prosper. What a strike! Bao la kuongoza kwa Simba, bao lingine kwa Kibu Denis Prosper akiwa amevaa jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hili ni bao lake la tano katika NBC Premier League this season. Afanye nini Mohamed Makaka? Una kipi cha kumlaumu? Inawekwa pasi ndani Hennock Inonga, lakini ni kibendera kiko juu kuashiria kwamba ni offside. Nguo akiwa anachechemea, anaulizwa huko sawa sawa. Cross ya Jafar Mohamed ikamkuta Banda, pita tena, pita na pita, inawekwa cross ndani huko. Wow! Sako Pape Osman, mpira unakwenda nje. Pasi nzuri sana ikiwekwa na Peter Banda aliyeangalia mara mbili na kupata uhakika wa sehemu anaweka mpira, lakini hesabu za Pape Osman Sako hazifanikiwi kuweka mpira kambani. Anasikitika Pablo Franco Martin. Kwanza Peter Banda weka cross ndani, bado MK14 anazengea, lakini anakataa na kuondosha Haruna Chanongo kwa tiktak. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zilizoshiba za kiume kwelikweli baina ya Simba na Ruvu Shooting zinamalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Zinaanza hivyo dakika 45 za pili na za mwisho za mchezo huu. Wawa ameuchinja mrefu na ukafika kwa Gadiel Michael, yuko onside. Inawekwa cross ndani, Kibu Denis anapambana, anaondosha Nathaniel Chilambo. Idi Mfaume Mobi yuko chini. Idi Mfaume, ni cross ambayo ilichezwa ndani, wakawania Kibu Denis na walinzi wawili wa Ruvu Shooting ambao walikutana wakati wa kuwania mpira. Idi Mfaume Mobi na pacha wake katika eneo la ulinzi. Kia nakataa Michael Masinda. Sako amekwenda juu, ametoka patupu, lakini bado Simba wanamiliki kabumbu. Hennock Inonga Baka, mzuko umempanda kweli kweli Pablo Franco Martin mpaka anajikuta anaingia uwanjani.
Kocha mkuu wa Simba Sports Club alikwenda juu Pape Ousmane Sakho, akasalia chini Sadat Mohamed na nguo, na wakati anaanguka Sakho alitua vibaya na ikasababisha kupata maumivu. Huyo ni Pablo Franco Martin. Huyo ni makocha ambao wana makeke kwelikweli wakiwa kwenye technical line. 6 mwaka 2020. Huu ni ushindi ambao Ruvu Shooting wanaukumbuka hivi karibuni wakiupata dhidi ya Simba Sports Club. Tu vitu tu vitu kwa Pape Ousmane Sakho, vitu vitu vya mchezo. Hiki kilimkaa Abdul Samad Kasim kutoka kwa Hennock Inonga Baka. Peter Banda, Rally Bwalya anapiga pasi ya kupenyeza kwa Kibu Denis, offside. Offside, Kibu Denis Prosper, iking'amuliwa mapema tu na Ferdinand Chacha. Pasi mpenyezo, pasi ya macho yote, lakini alikuwa na macho zaidi mwamuzi msaidizi nambari 2 Ferdinand Chacha kung'amua offside. Inavunjwa na kwa MK14, anakamata Mohamed Makaka. Timing nzuri kwa mlinda mlango wa Ruvu Shooting Chilambo. Anaweka mzuri ndani kumtafuta Pius Charles Buswita. Mchezo wa mwisho wa ligi kuu ya NBC. Anapambana Kibu Denis Prosper. Bado Kibu, weka cross ndani, Papeo. Wamewania mpira wawili, jenzi wa nyumba moja ambao walijikuta wanagombania fito. Shomari Salum Kapombe na Pape Ousmane Sakho walikuwa wote katika nafasi nzuri, lakini hakuna walichoambulia zaidi ya kupeleka mpira nje. Yalikosekana mawasiliano na haikupatikana Mbezi pia. Pape Ousmane Sakho, nice turn, akiweka kwa Rally Bwalya! Left foot magician, RB Maestro, nyota wa kimataifa wa Zambia, Rally Bwalya akiweka sawa maneno yangu, akanambia Ngoda, umesemaje? Mara ya mwisho kufunga goli zaidi ya moja ilikuwa ni dhidi ya Dodoma Jiji. Tunafanya hivyo dhidi ya Ruvu Shooting. Aliweka mahala pazuri mno, lakini ilikuwa ni mahala pabaya pa mateso kwa mlinda mlango Mohamed Makaka. Ni huyu huyu aliyeokota clean sheet Lake Tanganyika, anaokota mipira miwili katika uwanja wa Benjamin Mkapa, akiadhibiwa kwa mguu wa kushoto wa kiungo fundi wa mpira kutoka Zambia, RB Maestro Rally Bwalya, left foot magician, akiandikia Simba bao la pili na kutanua uongozi wa mnyama Simba. Abdul Samad Kasim katikati ya uwanja, Galel Michael Kamagi. Mwamuzi anasema amechezewa ndivyo sivyo. Kiungo wa ulinzi wa Ruvu Shooting Sakombo, wachezaji watatu wa Ruvu Shooting kuonyeshwa kadi njano katika mchezo huu. Hakufanikiwa mara ya kwanza, akamwacha Galel Michael aendelee kuchanja mbuga. Mara ya pili akatumia mikono kumdhibiti Pius Charles Buswita. Anakwenda bench na Samson Joseph anaingia kwa upande wa Ruvu Shooting, kijana ambaye alifunga goli katika sare ya 1-1 ya Ruvu Shooting dhidi ya Polisi Tanzania. Ahmad Kasim, pasi nzuri kwa Nathaniel Chilambo, inawekwa tena kwa Abrahman Musa. Nice football wakicheza Ruvu Shooting. Inawekwa pasi ndani, anakataa Sergi Pascal na kukataa Kenneth Wilson Juma. Hilo Inonga Baka akiwacha kwa Israel Patrick Mwenda. Isra kwa Yusuf Valentine Mhilu. Mhilu anautenga kwa John Raphael Bocco.
Kimekaa muda mrefu kiasi gani, bado kitakuwa na shombo, bado kitakuwa na vumba. John Raphael Bocco anadhihirisha kwamba yeye ni kama madini ambayo amekaa sana ardhini, lakini hayapotezi thamani. Katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting anaandika bao la tatu kwa Simba kwa mguu wa kushoto akitumia vyema pasi ya Yusuf Valentine Mhilu. Wamepona magolikipa wengi katika NBC Premier League msimu huu dhidi ya John Raphael Bocco. Katika makipa hao usimhesabu Mohamed Makaka. John Raphael Bocco, goli la matumaini, goli la kuibua furaha iliyopotea kwa muda mrefu kwa Captain Fantastic. Ni majonzi kwa Mkwasa Master. Nilikwambia alifunga mara ya mwisho dhidi ya Ruvu Shooting na anafanya hivyo tena. Chanongo! It's not over until it's over. Haruna Athumani Chanongo anawaadhibu waajiri wake wa zamani, na mashabiki wanaofurahia mafanikio ya Ruvu Shooting wapo Benjamin Mkapa. Haruna Athumani Chanongo akifunga bao zuri mno, akimzidi ujanja, akiweka mahala pagumu, kumpa mateso mlinda mlango Aishi Salum Manula. What a strike and what a goal! Haikupita hata dakika mbili tangu John Bocco ashangilie bao, na ndipo ambapo Haruna Chanongo naye pia anashangilia dhidi ya waajiri wake wa zamani. Foul anachezewa ndivyo sivyo,
Basi tia yellow, tia yellow wa kwanza huyo. Basi.
anachezewa foul katika eneo ambalo si zuri kwa Ruvu Shooting. Michael Masinda, nani atacheza? Anaupisha rali, Israel Patrick anaucheza. Hennock! Kondakta amepewa usukani na anaendesha kwa sifa sana. Hennock Inonga Baka, baada ya kuwaonesha Simba namna gani ambavyo alivyo bora kiulinzi, anakuja kuwaonesha upande wake wa pili namna gani anavyoweza kuwa hatari katika mipira juu katika eneo la kushambulia. Simba wanaandika bao la 4 na ni bao la 5 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jioni ya leo. Madhambi aliyochezewa Israel Patrick Mwenda, yeye mwenyewe kwa mguu wake wa kulia, mpira wa free kick unaokutana na kichwa cha Varane. Hennock Inonga Baka sio tu sliding tackling anaweza kufanya, anaweza kufunga pia akiwa katika maeneo kama haya. Imefika pasi, inawekwa pasi moja nzuri sana sasa kumtafuta Joseph, na cross nzuri anakataa Serge Pascal Wawa. Kennedy Wilson Juma akimalizia kazi nzuri iliyoanzwa na Sultan. Pasi ni John Raphael Bocco, ndio Captain Fantastic John Raphael Bocco anamfinya tena, imewekwa cross ndani, bado hatari haijaondoka. Ni Rally Bwalya anaweka kwa Israel Patrick Mwenda, weka cross ndani. Wow! Israel Patrick Mwenda na cross nzuri mno walichokutana nacho, na leo hii wanakutana na moja pungufu, mabao 4-1, ushindi mnene kwa Simba. Full time katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, Simba Sports Club 4, Ruvu Shooting 1. Bye bye, usiku mwema.